Asubuhi ya leo ningependa tuweze tukafunzwa neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Na leo tutafunzwa na mgeni. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa TikTok anajitaga Daughter of Wakesho, something like that. Oh, good. Kwa hivyo niko katika roho, si ndio? So my sister, njoo utunenee kama jinsi Roho wa Bwana atakuongoza asubuhi ya leo. Let us appreciate her. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Hallelujah. Amen. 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 Karibu sana. Tunenee kama jinsi amekutuma na usiwache hata kidogo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Amen. God bless you. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu na apewe sifa madhabahu ya Mungu. Asubuhi ya leo mimi nimeokoka. Bwana maisha yangu amenipigania, amenihifadhi. Bila kupoteza wakati, mimi ni mgeni kwa madhabahu haya, lakini kwa neno la Mungu mimi si mgeni. Kwa mtandao najiita Dota wa Kesho, maana kesho yangu ndiye Mungu anayejua. Mimi mwenyewe siwezi nikajua, ila ni Mwenyezi Mungu tu ndiye anajua. Bila kupoteza wakati, tunaenda kupata somo kwenye Biblia. Tunaenda kupata somo kwenye Biblia na kitabu ni Wagalatia 6 mstari wa 8 hadi wa 9. The book of Galatians chapter 6 verse 8 to 9. Na kiini cha ujumbe wangu ni tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitasoma Wagalatia 6 mstari wa 8 hadi 9, ambaye inasema hivi: maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho Mtakatifu atavuna uzima wa milele. 9 na ya mwisho, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana Yesu na apewe sifa madhabahu ya Mungu. Kiini cha ujumbe wangu asubuhi ya leo, tusichoke kutenda mema. Bwana Yesu na apewe sifa. Sisi kama Wakristo, Biblia inatuambia kwamba tusichoke kutenda mema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika Mema. Bwana Yesu na apewe sifa. Kuanzia sasa wewe na mimi tuanze kutenda mema, tuanze kupanda mema ili tuweze kuvuna kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu na apewe sifa. Tunajidanganya tumeokoka, lakini sisi ndio tunaharibu, sisi ndio tunagongana, sisi ndio tunapigana vita, lakini tunajiita ya kwamba tumeokoka. Bwana Yesu na apewe sifa. Wapendwa, ni ndoa ngapi ambao umevunja kama Mkristo? Ni kanisa ngapi ambao umevunja kama Mkristo? Ni makosa gani umefanya kule kijijini kama Mkristo? Unajiita umeokoka lakini hausalamii majirani wako. Unajiita wewe umeokoka lakini hautaki kuona kuku ya jirani yako ikipita. Hautaki kuona mtoto wa jirani akiingia kwako, na huku unajiita umeokoka. Mpendwa msikilizaji, tusichoke kutenda mema, maana tunaenda kuvuna kwa wakati wake. Tunaenda kuvuna tusipozimia roho. Unajiita wewe umeokoka, unajiita wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini unapopigiwa simu na mshirika anakuambia mimi nimelemewa, mimi nimefungiwa nyumba, maneno ambayo unamrudishia kama Mkristo, maneno ambayo unamtamkia kama mtoto wa Mungu haifurahishi. Unamjibu mambo ambayo haistahili, na huku unajiita ya kwamba umeokoka. Bwana Yesu na apewe sifa. Sisi kama tumeokoka, sisi tunajiita wana wa Mungu, tusichoke kutenda mema, maana tunapochoka tutazimia roho. Bwana Yesu na apewe sifa. Usichoke kutenda mema. Kama umeokoka, kumbatia wa shida, kumbatia maskini na tajiri. Maana sisi tunajidanganya tumeokoka, tunapagua. Unapoona maskini hautaki kufuata ule maskini, wewe unafuata tajiri anayeendesha gari. Maskini anakulilia, unaona huyu maskini anakuja kanisani anakutolea shilingi 50. Sasa wewe hautaki kufuatana na ule maskini, wewe unafuata yule tajiri. Na kumbuka ya kwamba yule tajiri amani yake yuko mikononi. Bwana Yesu na apewe sifa madhabahu. Na kumbuka ya kwamba ni yule maskini ndiyo atakayeona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa Roho Mtakatifu. Tusichoke kutenda mema. Unapoamshwa hata kama ni saa 9 ya usiku, hakuna aliyekulazimisha, hakuna aliyesema okoka. Leo hii nikiuliza swali, ni nani aliyekulazimisha ukuje katika nyumba ya Bwana? Ni nani aliyekuambia nenda ukaimbe? Ni nani aliyekuambia ukaokoka? Ni nani aliyekushikia bunduki akakwambia unastahili kufuata Kristo? Ni wewe mwenyewe uliamua. Ni wewe mwenyewe ulisema mimi naenda kutenda mema. Bwana Yesu na apewe sifa. Na kama unatenda mema, kwa nini inafika wakati kama Mkristo unazimia moyo? Umeomba, umesema mimi kutoka mwaka jana nimekuwa nikiomba, lakini Mungu hajajibu. Inafika wakati unazimia moyo. Kumbuka unazimia na wewe ni Mkristo, umeokoka na unazimia. Na yule wa chini atafanya nini kama wewe mkubwa wa kanisa unazimia moyo? Tusichoke kutenda mema. Tufanye kazi ya Mungu bila kulazimishwa. Tufanye kazi ya Mungu bila madharau. Tufanye kazi ya Mungu kwa upendo. Tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu na apewe sifa. Wewe unajiita umeokoka, lakini unapoona pasta mwenzako akipita hautaki kumuona. Unapoona mtumishi mwenzako akipita unamtemea mate. Unapoona mwingine akiimba unamdharau.
Unaenda kuvuna usipozimia moyo. Unaenda kuvuna maana umekaa kwa muda mrefu, umeomba kitu haujapewa. Lakini mpendwa, nataka nikuambie, usichoke kutenda mema. Endelea kuomba, endelea kupanda kwa Roho Mtakatifu, maana unaenda kuvuna kwa wakati unayokuja. Unaenda kuvuna kwa Roho Mtakatifu. Tunaambiwa ya kwamba wapandayo kwa mwili watavuna. Tunaona ya kwamba watu wengi wanajiita wameokoka, wanajiita makasisi, wako na makanisa kubwa kubwa, lakini unapotazama hao ndio wanazimia moyo. Unapotazama hao ndio wanapanda kwa mwili, wako na tamaa ya mwili. Maana gani? Wao ni pesa tu. Hakuna siku wanasimama kwenye madhabahu wahubiri ufalme wa Mungu. Hao wanahubiri tu pesa mbele, pesa mbele, pesa mbele. Prophesy, prophesy. Bwana Yesu na apewe sifa. Mtu anakuambia receive, na hata wewe mwenyewe hauna kazi. Anakuambia receive, na wewe mwenyewe hauna hiyo gari, anakuambia utaendesha na huna baiskeli. Bwana Yesu na apewe sifa. Wacha tuhubiriwe kutenda mema, wacha tuhubiriwe kupanda kwa Roho Mtakatifu. Wacha tu usiwe tunahubiriwa kupanda kwa mwili. Unaona wengine wameanguka. Kuna watu ulianza na wao lakini hawako sasa. Kuna watu mlianza na wao lakini unapomwangalia mtu amejiita mwana wa Mungu, mtu anajiita pasta, lakini sasa amefika kwa ulevi. Umeona wangapi walikuwa wanajiita watumishi wa Mungu, lakini saa hizi unapowapata, unapomwangalia unasema hii ni nini? Hiyo ni tamaa wa mwili. Wala hawakuitwa na Roho Mtakatifu, waliingia katika huduma maana waliongozwa na mwili. Lakini wewe ambaye uliongozwa na Roho Mtakatifu hutavuna mema. Bwana Yesu na apewe sifa. Asubuhi hii ya leo tusichoke kutenda mema, maana tutavuna mema. Bwana Yesu na apewe sifa. Mema gani ambayo tunaenda kuvuna? Ni wewe mwenyewe unajua ni mema gani ambayo unaenda kuvuna kama Mkristo. Ni wewe mwenyewe unajua ni maneno magani ambayo umekuwa ukifanya. Umekuwa ukipanda kimwili. Surrender your life unto Jesus. Maana mwaka huu ni mwaka wa urejesho. Unaweza sema tunaenda mpaka 2030, lakini huenda ikawa ni leo Kristo anaonekana mahali pale. Atakupata ukiwa unafanya nini? Atakupata ukiwa umetenda ngapi? Ni wewe ndio ulikuwa ukipanda kwa mwili ama ni wewe ndio ulikuwa ukipanda kwa roho? Tafakari na ujiulize, ni mangapi ambayo umekuwa ukitenda? Ni mangapi ambayo umekuwa ukifanyia mtumishi wa Mungu? Wewe ndio unaonesha mtumishi wa Mungu kidole. Wewe ndio unapotoka hapo unasengenya madhabahu. Wewe ndio ukifika tu hapo unaanza kuongea, ile kanisa imenifika mwisho, huyu naye amenisinya. Unapoingia kanisa na ubiri hivi na hivi. Je, umepanda kimwili ama umepanda kiroho? Ni wewe mwenyewe kutafakari ni mema gani ambayo umetenda. Maana wale wanatenda kimwili hawataona ufalme wa Mungu, lakini mimi na wewe ambaye tunatenda mema ndio tutaingia mahali pale. Wacha tusiwe kuni ya wengine, wacha tusiwe kuni ya wengine. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na apewe sifa. Madhabahu, wacha nitakapoona Pastor Christine ameingia kwenye milango ya uzima, nami ninamfuata, sote tunamfuata kule, itakuwa ni furaha kuu. Lakini tutakapoona hii mlango ndio unaonyeshwa, wengine wanaingia kwa mlango nyembamba, wewe unaonyeshwa kule milangoni, mahali watu wanakatika wako kwa baraa, mahali watu wanakunywa bia, ujue ya kwamba wewe ulikuwa unapanda kimwili. Bwana Yesu na apewe sifa. Tujifunze kupanda kwa roho ili tuvune mema. Bwana Yesu na apewe sifa. Maana Biblia inatuambia kwamba wapandao kwa Roho Mtakatifu watavuna uzima wa milele. Kila mtu anataka kuona uzima wa milele. Kila mtu na nyumba yake anataka kuona uzima wa milele. Usichoke kuomba. Huwezi sema tu mimi nataka kuona uzima wa milele na wewe mwenyewe ni mzembe kwa maombi. Wewe mwenyewe hata kufunga na kuomba huwezi, lakini unasema tu mimi nataka kuona uzima wa milele. Umekaa tu mahali pale unaongoja kuombewa. Umekaa tu mahali pale Wa Mungu. Ni wewe na mimi ndio tunajua kama tulikuwa tukitenda kwa mwili. Wewe unajua, ambia Mungu wako sasa. Ni wakati ambapo ninataka nipande kwa Roho Mtakatifu. Ninataka Mungu anipe macho ya rohoni. Nimechoka kuongozwa na macho ya kimwili. Maana utakapoongozwa na macho ya kimwili unaanguka. Wewe ndio unatenda mambo isiyostahili. Wenzako wanaenda hivi, wewe unaenda hivi. Wenzako wanafanya hivi, wewe unajikuta unafanya hivi. Alafu unasema nimerogwa, nimerogwa. Na kumbe hakuna aliyekuroga, ni wewe mwenyewe umepanda kimwili. Biblia inatuambia kwamba asubuhi ya leo, mpendwa, tusichoke kutenda mema, maana tutavuna uzima wa milele. Ni wewe na mimi uliyejitolea kwamba kumfuata huyu Kristo, uliyejitolea kwamba umempenda Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, uliyeamini ya kwamba mimi sasa nimefuata njia ya Kristo. Usichoke kutenda mema. Wewe mwenyewe umejitolea. Kama ni kumtolea Mungu fungu la kumi, mtolee Mungu. Usichoke kumtendea Mungu mema, maana kutoa fungu la kumi pia ni kutenda mema katika Kristo. Kutoa pia ni kutenda mema. Usichoke kutenda mema. Unajua kutumika sio rahisi. Unaweza jita umeokoka, lakini mchana uko kanisani, usiku unafanya mambo isiyostahili. Lakini kama umeamua ya kwamba mimi ninamfuata huyu Kristo, ninataka kutenda mema, wacha tusimame kufanyia Mungu kazi yake, ndiposa tutafanya kazi ya Mungu. Tunaona ya kwamba tunalia tukisema taifa letu, taifa letu. Tusipochunga taifa letu pia itakuwa kama taifa la Kongo. Najua mnaona kwa mtandao Kongo jinsi vita iko. Mkicheza moto itakuja kuwaka katika taifa letu, na mtajiuliza, kumbe ni sisi tunamwasi huyo Kristo. Ni mimi na wewe ambaye tunajiita tumeokoka, lakini tunamsaliti huyo Mungu. Tunapofika hata kwa madhabahu tunamwasi huyo Mungu, alafu tunalia, tunalia, Mungu tusamehe. Lakini jua ya kwamba Mungu atakaponyamaza, ile kiboko ambaye Mungu ataenda kutuchapa itakuwa ni kiboko kali sana. Kwa hivyo mimi na wewe ambaye tumejua kuingia kanisani, tumejua kutenda mema, wacha tusimame kwa maombi. Mimi na wewe tusimame kwa maombi, tukabidhi taifa letu hili mbele za Bwana. Maana hawa wachungaji wakubwa wakubwa ambao wanajiita wameokoka, hao ndio wanamsaliti huyu Mungu. Wanajiita ya kwamba wameokoka, lakini wanatenda mambo yasiyofaa. Hao ndio wana tamaa ya kimwili. Lakini sisi, mimi na wewe, ndio tutasimama kwa maombi ili taifa hili letu lionekane ni taifa. Tunasema tu Kongo, Kongo, Kongo. Lile ya Kongo itafika mahali hapa na tutakimbia wapi? Tusimame sana kwa maombi na Mungu atatusaidia, na Mungu atasamehe taifa letu, na Mungu atabariki hili taifa. Ni mimi na wewe ndio tutasimama kwa pengo la kuombea taifa hili bila kuchoka. Tuombe bila kuchoka, tutende mema bila kuzimia. Asante Baba wa majeshi uishie juu mbinguni. Tazama Jehova Nisi, ni mchana yenye baraka katika maisha yetu. Baba, tumekuja mbele zako tukisema tu ni asante, maana Biblia imetuambia kwamba tusichoke kutenda mema. Tumekuwa tumekuasi hata mbele ya madhabahu. Wengi wametenda mambo isiyofaa, lakini asubuhi ya leo Baba tunaungana dhambi zetu. Haijalishi ni mangapi ambayo tumekuwa tukitenda. Wengi tumekuasi mfalme wa Israeli, wengi mababu wetu na manyanya ndio walitenda, lakini mtakatifu wa watakatifu Jehova Rafa, tunaungana dhambi zetu mbele zako Baba, tukitubu dhambi ambayo tumekuwa tukitenda. Tunatubu hata niaba ya wachungaji wote Baba, tunatubu hata niaba ya makanisa zote Bwana wa majeshi. Baba, ukatusamehe, ukatusafisha Adonai, maana Baba tunataka kutembea na neno lako. Tunataka Baba kuona mfalme wako Baba. Tumechoka kupanda kimwili Baba wa majeshi, lakini siku hii ya leo mtakatifu wa watakatifu, wacha mbegu yetu Baba iwe ni mbegu ambayo tunaenda kupanda kwa Roho Mtakatifu ili tupate kuvuna mema, mfalme wa Israeli. Baba, tazama wakati huu na ujira haya, naleta madhabahu haya mbele zako Wewe ni Mungu mkuu katika maisha yao. Mtembelee yule mtoto aliye mgonjwa, mtembelee yule mama aliye mgonjwa Baba, mtembelee yule baba aliye mgonjwa, Bwana wa Mungu. Haijalishi anaugua magonjwa gani, mwingine daktari alisema haiwezekani, lakini wewe ni Mungu usiyoshindwa Baba. Wewe ni daktari katika mwili wao Baba. Endelea kuwatembelea, endelea kuwainua Baba, watakase, wabariki, Simba wa kabila wa Yuda. Ninajua wewe ni daktari mfalme. Tembea hata kule hospitalini ukigusa wale wagonjwa. Kuna wale wamelazwa kule manyumbani Baba, ukawatembelea wote ili wakapokea uponyaji. Maana Baba, kupitia kwako mtu anaenda kupona, mfalme wa Israeli. Amemeza dawa kwa muda mrefu, lakini wewe ndio dawa Baba, wewe ndio shindano katika maisha yake, Simba wa kabila wa Yuda. Tazama Baba, wanao wako mahali hapa Adonai, tamanio ya kila mmoja Baba ni wewe ndio unajua. Wengine wanaomba kwa ajili ya karo, Baba wa majeshi, ukawafungulia milango na madirisha, Bwana wa majeshi. Wa Baba, tazama ufunguo ya baraka ni wewe ndio umeshika, maana ulisema akifunga hakuna atakayefunga, na ukifungua Baba hakuna atakayefungua. Baba, ukawafungulie kila mmoja Adonai, ukawafungulie Simba wa kabila wa Yuda, wasio na ndoa Baba ukawafungulie, wanayopitia hali migumu Baba ukawatembelee wote Adonai, maana ni wewe tu Mungu usioshindwa Adonai. Baba, tazama wakati huu mfalme, tazama neno lako limepita, mfalme wa Israeli. Baba, kila mmoja ambaye amepokea hii neno Baba, wacha iwe neno ambaye inaenda kwa kutujenga katika maisha yetu Baba. Isiwe Baba wasikilizaji tu wa neno, bali iwe ni neno ambayo inaenda kutubadilisha, Simba wa kabila wa Yuda. Ninajua ya kwamba Baba tumetenda, lakini Mungu wewe ndio unaenda kutenda zaidi. Wacha nisiyoomba, mfalme wa Israeli, wacha Roho Mtakatifu na niombee, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na hata nikiamini. Amen.
Amen. God bless you. God bless you. Tupigie makofi mazuri. Amen. God bless you. Awe pia kutenda mema na akutie nguvu hata ya kufanya kazi yake. What a timely word. What a timely word. Bwana apewe sifa. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo naja kwako nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu Bwana. Bwana apewe sifa. God bless you, my sister. Hakika hilo neno ni letu. Bwana ainuliwe. Na ningependa kila mtu asimame kwa miguu yake kwa dakika moja ama mbili. Wewe ndiye wajua ni mahali pagani umeacha kutenda kama jinsi Roho wa Bwana angependa. Kuna uwezekano ni kazini mwako, kuna uwezekano ni katika ndoa yako, kuna uwezekano hata ni katika nyumba ya Mungu na kazi ya Mungu ambayo ameiweka mikononi mwako. Mwambie Bwana siku ya leo, ijapokuwa wewe umeshindwa, aje akupe nguvu kwa maneno tu yako mwenyewe. Mwambie Bwana akurehemu asubuhi ya leo, akupe nguvu, akupe mwongozo mpya, naye kwa maana ana rehema nyingi, hakika ataturehemu. Kwa hivyo fungua kinywa chako, mwambie Bwana mahali ambapo unahisi umepungukiwa hata katika huduma, katika maisha, mwambie Bwana unatamani.